Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Muyo TV, kipindi chako hewani ni Saba Nzito Zenye Nguvu. Upo na mimi Bro Musa. Kama kawaida nakuletea mambo saba ambayo yatagusa maisha yako, na leo ninazungumza tena kwa habari ya mahusiano. Mada nilionayo mezani ni kwamba ninataka nikuonyeshe dalili saba za ishara kwamba mpenzi wako, mume wako, mchumba wako, mke wako, mwandani wako ameanza kuwa na mahusiano ya nje. Dalili saba za kwamba mpenzi wako ana cheat au yupo katika mchakato wa kuanza kuchiti. Hizi ni saba zenye nguvu, saba zenye ujazo, saba konki. Namba 1, matumizi ya simu yake yatakuwa ya siri. Ninaposema matumizi ya simu yake yatakuwa ya siri, maana yake mawasiliano yake hayatakuwa wazi kwako. Kwa ujumla wake atajaribu kuficha mawasiliano yake. Kwa nini? Anajua ukiyacheki mawasiliano yake utajua nyendo zake. Kama ni password mlikuwa mna share, ataweka password za siri, atabadilisha, ataweka ngumu ambayo huwezi kuikechi kwa mapema. Au kama alikuwa anatumia simu kawaida tu, ataanza kuwa busy sana na simu. Kwa nini? Amepata mtu mpya ambaye anamkeep busy. Kama ni kuchat, ataanza kuchat sana. Kama ni kuongea, ataanza kuongea sana. Na kuna namna anakuwa anailinda sana simu yake, kwamba ukishika tu anakuwa na hofu. Kwa nini? Anajua kuna vitu utaviona, kama ni picha, kama ni message na vinginevyo. Huyu ni mtu ambaye tayari nyendo zake zimeanza kuwa sio nzuri sana. Unashangaa hata mtu anaenda bafuni, anaondoka na simu, anaenda nayo bafuni. Lazima ukae nini? Ukae chonjo. Au unaomba simu yake unataka kutumia kwa picha au kuangalia video au kutazama YouTube, unashangaa anatumia muda mpaka afute vitu fulani, anahangaika ku clear message, na wakati mwingine mtu anasave majina ya ajabu ajabu. Ni ishara kwamba kuna biashara ya magendo inaendelea. Hapo unapaswa kujua kwamba kuna jambo sio zuri linaendelea. Dalili ya pili, ataboresha muonekano wake. Yes, nazungumzia muonekano wake. Hebu imagine wewe ni mwanaume umeoa au wewe ni mwanamke umeolewa. Mwenza wako alikuwa kawaida tu, anaweza akavaa malapa akaenda sokoni, anaweza akavaa pensi akataka kwenda nayo harusini au kwenye sherehe yote. Yaani ni mtu ambaye hajali, anaweza akatoka nyumbani bila perfume, ametoka bila kunyosha nguo, lakini ghafla unashangaa bila perfume hatoki, anataka kubadilisha muonekano. Alikuwa kama mwili wake umeshakuwa kibonge na alikuwa anaona no problem, sasa hivi anajitahidi kujiweka sawa. Kuna mabadiliko ya namna ya kuboresha muonekano wake. Kama ni nywele anataka kuseti vizuri, wakati kawaida tu alikuwa anachana anaondoka. Huyu ni ishara kwamba kuna mtu mwingine anataka kumuimpress, kumvutia, au tayari ameshaanza kuvutika na mtu fulani. Sio lazima iwe hivyo, lakini tunatengeneza probabilities. Kwa hiyo inawezekana anafanya hivi kwa sababu anataka kukupendeza we mwenyewe ambaye ni mume wake au ni mke wake ndani. Kwa hiyo lakini pia inawezekana kuna mtu mwingine nje anataka kumpendeza. Dalili ya tatu, atapunguza tendo la ndoa. Hapa tunazungumzia kwa walio ndani ya ndoa. Unashangaa ghafla mume wako au mke wako hisia zimehama, anafanya tendo la ndoa kama vile wajibu tu, kwamba anakusaidia, atafanyeje? Hana ule yale mabashasha, yale mambo maudambu udambu, hamna kitu. Yani ni vile tu kama anajivuta, lakini unagundua uso wake hauna tabasamu. Au unashangaa wakati mwingine unakaa na mtu wa ghafla tu from nowhere amebuni mambinu mengi, unashangaa kuna mambo mapya yanaingia na hamjawahi kaa pamoja ukajua huyu mtu anajifunza vipi. Kuna uwezekano kwamba kuna mtu mwingine nje huko ameshamchanganya, amempa vitu vipya. Hapa tunazungumzia kwenye tendo la ndoa. Lakini pia katika tendo hilo la ndoa tunazungumzia pale kwamba mtu unashangaa kufurahi kama mwanzoni, Ile intimacy, unaposema intimacy nazungumzia ule ukaribu wa kimahaba, kama habari ya mabusu, maromance, manini, unashangaa yani hayuko nayo mbali. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu mwingine ambaye hisia zake zimehamia.
Dalili nyingine, sifa ya ngapi? Sifa ya 4, atapunguza mawasiliano yenu. Mlikuwa mna chat sana, mlikuwa mnaongea, unashangaa ghafla mnaweza kapita siku 3, wiki, mwezi hamjawasiliana, baadaye anarudi, oh sorry baby, nilikuwa busy sana, ndio maana umekuta kimya, lakini nisamee, lakini ninarudi tena. Ujue kuna mtu mwingine alikuwa amemkeep busy. Anaposhindwa kuwasiliana wewe siku 2, siku 3, hata siku moja tu nzima, hata ya muda wa kupata text, maana kuna mtu mwingine anamkeep busy. Kwa hiyo huyu mtu mwingine anasababisha mwenza wako apoteze interest, apoteze hamu ya kuwasiliana na wewe. Unashangaa hata mlikuwa mnatamani kutoka out, mlikuwa mna kawaida kutoka out, ghafla tu kushinda na wewe anaona haina mvuto. Ujue kuna kidudu mtu ameingilia kati, na ukisema hata mkae chini muongee, huo muda hana. Dalili ya 5, mpenzi wako anaanza kukuchukia waziwazi au anachukia mahusiano yako waziwazi. Anatengeneza uadui fulani hivi, unashangaa anaweza hata kukutamkia kwamba sikupendi na kuchukia from nowhere. Yani acha zile hasira, lakini unakuta tu ni kama lifestyle imechange ghafla, au anafikia tu ana hasira na wewe. Mkikosana au ni umuhimu wa kurekebisha, mkigombana au ni umuhimu wa kusuluhisha, kusameheana. Hana zuri kwako, hostility inaingia. Ujue kuna mtu mwingine amemweka kwenye mind yake, au tayari amemweka kwenye maisha yake, au tayari wameshaanza kuchepuka kabisa. Kwa hiyo inatakiwa kuwa makini sana, ujiulize kwa nini huyu mtu saizi anajutia mahusiano yenu, eh? Unashangaa lawama zimekuwa nyingi, kila unachofanya haridhiki, amekuwa very judgmental. Yaani anahukumu tu, umefanya hivi, umefanya hivi, ili yote hii kukuweka mbali. Anajaribu kukupush away ili nafasi ya yule mtu mwingine iendelee kuimarika. Na in fact huyo mtu mwingine ndio anakuwa amesababisha wewe umuhimu wako upotee. Dalili ya 6, ratiba zinabadilika. Hapa watu wengi wanashindwa kuelewa. Unashangaa mtu wa kawaida alikuwa anarudi saa 9 kutoka kazini, ghafla anarudi saa 10. Haya, alikuwa anarudi saa 10, ghafla anarudi saa 4. Nini kinamfanya awe busy? Kuna uwezekano mkubwa kwamba yupo mtu mwingine, yupo sehemu huwa anapita. Ni swala la kukaa na kumuuliza, kwa sababu mwingine amebadilisha tu kwa sababu ya kazi na nini. Lakini ghafla unashangaa mtu mwingine, safari za kikazi ziko nyingi, mara leo naenda Pemba, kesho naenda Unguja, kesho kutwa naenda Nairobi, kesho kutwa naenda Dodoma, leo naenda Mwanza, kesho kutwa naenda Lubumbashi. Safari zinaongezeka kuliko kawaida. Ujue kuna shida hapo. Yes. Na kuna wakati unakuta anapokuwa busy hapendi umtafute. Yaani kuna wakati ukimtafuta anakuwa mkali kabisa, bwana niache niko busy hivyo. Wakati zamani alikuwa anakaa na wewe, anaongea kidogo, anasema bwana basi hivi niko busy kidogo, naomba nifanye kazi. Ghafla ratiba zimebadilika na hapendi umchunge. Hizo ni dalili mbaya. Taa nyekundu imewaka. Unatakiwa uwe makini, jiongeze. Anza kutumia akili yako vizuri ili kuona unatengeneza vipi. Namba 7, tunakamilisha 7. Umuhimu wako kwake unapungua. Unafika wakati ambapo mpenzi wako haoni umuhimu wa kukushirikisha changamoto zake, haoni umuhimu wa kukuambia majukumu yake, haoni umuhimu wa kushirikisha furaha yake. Kwa nini? Kwa sababu haoni umuhimu wako tena. Sio hivyo tu, hajali hisia zako, utakachomwambia anapuuzia, haoni umuhimu wa kufanya unachosema, hawezi kukutii, hawezi kukusikiliza. Kwa nini? You are no longer important to him or her. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu mwingine anaziba gap, kuna kidudu mtu amejaribu kuingia. Sasa kama mpenzi wako ana cheat, usikae na uchungu moyoni. Tafuta rafiki yako unayemwamini au kiongozi wako kama ni mchungaji au therapist. Tafuta mtaalamu wa mahusiano ambaye anaweza akakushauri ili usije ukafanya nini, ukaumia, ukadevelop magonjwa ya ajabu. Maswala ya kimahusiano yamekuwa ni changamoto kubwa. Sit down with your spouse, kaa chini na mchumba wako, mwenza wako, Ongea naye kama ni mtu wa kuelewa. Kama sio mtu wa kuelewa, basi tafuta mtu ambaye anaweza akawashauri, akawasaidia kukabiliana na changamoto, kwa sababu watu wengi wakishaanza kuchepuka huwa hawapendi kusuluhisha, huwa wanakuwa wakali, na hata ukimshtukia tu ukitaka kumuuliza ngoma inakuwa nzito, lazima tu mtaanza kugombana. Kwa hiyo inahitajika hekima ya ziada, usikurupuke, unaweza ukapoteza vyote. Mungu akubariki sana. Usisahau kusubscribe na kuweka komenti yako hapa. Tuonane tena wakati mwingine kwenye kipindi chako hichi cha 7 Nzito Zenye Nguvu.